Wewe ni mtu ambaye Marekani unaijua sana. Stori kubwa ambazo sasa hivi ziko mitandaoni na ambazo hata watu wameanza kufukua makaburi ni kumhusu star rafiki yako msanii wetu mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa nchini kwetu Diamond Platnumz kwenda kwa P Diddy. Lakini pia imefukua makaburi hata ile interview ambayo Alikiba aliwahi kufanya miaka mingi iliyopita kwamba alinusurika kubakwa Marekani. Ukiangalia pia na haya mambo aliwahi kusema, ukiambatanisha pia na haya ambayo yanamkumba Diamond, masuala ya P Diddy na nini, labda wewe ambaye umewahi kwenda Marekani na unawajua mastaa wa Marekani unaweza kutusaidia kidogo hapa, nini ambacho huwa kinatokea mastaa labda mkienda Marekani, na hizi issue kwa nini zinakuja namna hii, na kwa nini na wewe ulisema unatoa iPhone lakini hakuna masharti ya P Diddy?
Anyway, nachoweza kusema ni kwamba unajua vitu sasa hivi viko kwenye mambo ya P Diddy yako kwenye trend. Umeshanielewa? Na kama mnakumbuka Diamond mwenyewe alifanya interview ndo akasema kwamba nilienda nyumbani kwa P Diddy na nini, lakini sio kwamba kila alienda nyumbani kwa P Diddy labda amekutana na labda vitendo hivyo ambavyo sasa hivi P Diddy anakuwa accused. Na mtu anapokuwa accused kuna vitu amekuwa amevifanya na pengine kuna vitu hajavifanya vile vile kulingana na mazingira. Hatujui watu kwenye hiyo kesi waliokuwa behind ni kina nani na wana sababu gani za kumwataki jamaa na kufanya hivyo. Hiyo anajua mwenyewe P Diddy na Mungu wake. Lakini nachoweza kusema ni kwamba watu wengi wameenda pale kwa sababu hata asingetokea maneno haya tunayoyazungumza sasa hivi, kwa sababu vimetokea tu vitu kama hivi, lakini hakuna mtu yote ambaye labda hapa angepata opportunity ya kusema kwamba bwana unatakiwa ukutane na P Diddy, angesema no. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, sio kila aloenda ameenda kwa Diddy pale amelalamika au kakutana na vitendo kama hivi. Na ukiangalia tuseme, manake Diddy alikuwa anaandaa party nyingi, sometimes anahudhuria, mtu wake wa karibu alikuwa Jay-Z. Kwa hiyo ina maana alikuwa anamfanyia vitu hivyo Jay-Z. Mbona Jay-Z hahusishwi? Kwa hiyo ametenganisha kwamba Jay-Z naye ni tajiri mkubwa kama Diddy, hawezi kumfanyia hivyo. Kwa hiyo hata huyo Diddy kama kweli alikuwa kuna hivyo vitu anavifanya, lakini sidhani pia alikuwa anavifanya ni kwa kila mtu, na pengine alikuwa anafanya na watu ambao labda walikuwa wanapenda kufanyiwa. You understand? Kwa hiyo mwisho wa siku ukweli utakuja utajulikana mpaka ulipofikia. Ila nachojua sasa hivi Bongo imegeuka kama topic kubwa, kwa sababu unajua Bongo kitu kikitrendi watu wana na uhakika ukiangalia, ukiachana na Marekani, pengine huko Afrika, Tanzania ndio watu tumeshupalia mambo ya Diddy, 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 umeelewa? Lakini ndio topic imetokea, huwezi kuzuia watu kuacha kuongea.
Okay.
Kwa hiyo na ingekuwa hata wao waloenda wangekuwa labda kuna vitu vibaya vimefanyika, wasingekuja kuongea na kufanya interview labda kuwa proud au kusema bana nilienda nikakutana na Diddy na nini. Lakini pia humo humo kumbuka ndo upepo, watu wanatembelea upepo humo humo. Kwa hiyo mtu mwingine tena kwa sababu ishakuwa topic, na mimi acha nitembee na upepo huo huo. Mwisho wa siku hapa baada ya wiki tu tutasahau.
Okay.
Umeelewa? Tazuka topic nyingine, watu wataendelea na maisha kama kawaida.
Okay. Swala mwisho, swala la Zuchu kule Mbeya limekupa taswira gani kama msanii ambaye unafanya mziki na unapenda kuona mziki wetu ukienda mbali zaidi?
Nachoweza kusema ni kwamba mashabiki hususan labda wanaokuwa pale mbele,
Sorry. Ommy Dimpoz, wewe ushawahi kukuta kwanza hiyo?
ya ishawahi kunikuta mambo kama hiyo, ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya kimuziki. Kwa hiyo nachoweza kusema ni namna una situation jinsi tu ya kuihandle, kwa sababu unaweza kukuta shabiki labda akakunyoshea kidole, lakini unaweza kukuta yuko under influence, kwa maana labda ametumia kilevi, umeshanielewa eh? Kwa hiyo ni swala tu la kujicontrol na kujua jinsi unadili, lakini pia mashabiki lazima waheshimu na kujua kwamba sisi ni binadamu kama wao, umeshanielewa eh? Kwa hiyo mtu unaweza kureact kulingana na kitu kile ulichokiona, kwa sababu mimi nimekuja nimejiandaa kwa ajili ya kuwaburudisha, nimetumia gharama na kwa mapenzi yangu Nataka kufanya kitu kizuri ili mradi show iende vizuri. Kwa hiyo kuna tabia unaweza labda ukaionyesha kwangu, inaweza isinifurahishe, na ndio maana sometimes Marekani huko au tunaona nchi nyingi, unaweza ukashangaa labda shabiki kapanda jukwaani vile mtu kampiga teke. Kama kuna show moja niona sijui ni Rema yule sijui ni nani, yeah, kampiga teke shabiki na yenyewe ikaleta maneno, why kafanya hivi, na mashabiki huko wengine wana react, hakutakiwa kufanya hivyo, yule ni fans na nini.
Rema, yeah.
Lakini na mimi mwenyewe naweza nikawa niko pale, niko under pressure, sijui. Alafu pia tunaishi katika maisha, huwezi kujua mtu anakuja ana nia gani. Umeshaelewa? Ndio maana unaweza kuona hata kwenye mpira sasa hivi mtu kama Messi ana mlinzi anatembea naye uwanjani, vitu tulikuwa hatuvioni, kwa sababu hatuwezi kujua mtu anayekuja kweli ana nia, anataka kuvamia apige picha na yeye, anataka kuchome kisu. Umeelewa? Kwa hiyo wakati unavoimba unakuwa katika mawazo mawili, unataka show yako ishe ufanye vizuri, lakini pia unataka uwaburudishe, lakini pia unaweza ukakuta katika wakati uko kwenye mawazo yale unakutana na mtu ambaye ndio hivyo kakuonyesha kidole, umeelewa, au kakutukana au kafanyaje. Yaani hivyo vitu tunajua, hadi unajiuliza sasa huyu amelipa kiingilio kuja kunitukana. Sasa bora ile show ya wengi unaweza kusema kwamba mimi sikuja kwa sababu ya Zuchu, nilikuja hapa kwa sababu ya Dimpoz, au nilikuja kwa sababu ya Lunya, au nilikuja kwa sababu sijui ya Billnass. Kwa hiyo akija mtu mwingine yote namtukana. Sometimes vitu hivyo tunakutana navyo hata kwenye show ambayo umeiandaa wewe binafsi yako wewe. Yaani show, yani kwamba hii ni show yangu na umetangaza uko wewe kama wewe, bado unaweza kukutana na shabiki kama wewe. Lakini sasa unaweza kukuta kumbe labda wengine wakishakunywa, tuko na marafiki zetu sometimes tunaona katika maisha ya kawaida tu akinywa anakuwa mtu mwingine mkorofi, anapiga watu, anafanya nini. Kwa hiyo mimi kwenye taswira hii naiangalia katika picha mbili. Mashabiki wanatakiwa pia kuheshimu wasanii, ni binadamu, usiwa provoke, wasitu provoke, sababu na sisi ni binadamu, tunaumia, tunajisikia vibaya. Lakini pia msanii ukikutana na kitendo kama hichi unatakiwa uwe mvumilivu. Maliza show yako, nenda, usishindane na shabiki.
Si tukushukuru Ommy.
Kabla hatujamalizia, mimi la mwisho, leo amezaliwa rafiki yako Diamond Platnumz, nyinyi ni marafiki wa muda mrefu, though kuna ups and downs zilitokea hapa katikati.
Asante. Ndio.
Ningependa nisikie neno lolote kwake kwa siku yake ya kuzaliwa.
Yuko hapo na nafikiri mumsubiri. Mimi mwenyewe nimetoka kumpa zawadi yake, pengine ataambia zawadi gani, lakini namtakia kila laheri. Yeye ni big inspiration kwa vijana wengi, kuanzia kwenye mziki na mafanikio ya kimaisha. Kwa hiyo aendelee kuinspire vijana, aendelee kuwashika mkono ambao wengi kama unajua kuna watu wanapata riziki kwa kutumia yeye. Kwa hiyo nimtakie kila laheri na Mungu amfanikishie kila jema ambalo anakusudia kulifanya.
Asante.
Shukran.
Sawa, kabla sijamalizia pia, kabla ya asante ya mwamba sijaunganisha na ya kwangu. Kuna swali nadhani I don't know, kushakuulizwa vitu kama hivyo. Wewe una ushikaji na wasanii wengi sana hapa Tanzania.
Ndio.
Alikiba, Diamond na wakina Harmonize na vitu kama hivyo. Swali likaja kuwa Ommy Dimpoz anawezaje kuwa na ushikaji na wote wawili au watatu, kwa sababu tunafahamu wao ni mahasimu kwenye biashara. Una handle vipi kuwa na ushikaji na watu watatu?
Kitu kimoja unatakiwa kujua kwamba binadamu tunatofautiana. Wewe unaweza ukawa uelewani na huyu, huyu hawezi kuelewana, lakini hapa wote mpo mnafanya kazi moja. Na mimi najaribu kuangalia kwamba kama sina shida na wewe, na wewe ndio una shida labda na mtu mwingine, mimi sina sababu ya kuingilia shida zenu. Muhimu nikikutana na wewe tuongee mambo yetu, nikikutana na fulani tuongee mambo yetu. Sina haja ya kuanza kuingiza huku na huku. Hapo sasa ndo utakuwa una play double cop. Umeelewa? Na muhimu zaidi ukiangalia sisi wasanii wote mashabiki wetu ni wale wale wamoja, wote wanatusapoti kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri ni kwamba kuliko kwenye moto kuzidi kuchochea moto, wewe unakaa tu pembeni. Kwenye ushauri unatoa ushauri, maana labda hivi, achana nao hivi na hivi, hivi na hivi, na mwisho siku watu wanaelewa. Unajua yani mimi nilichojaribu nimejivika kofia kama kiongozi, umeelewa? Kiongozi Unapoishi unakutana na maneno mengi, huyu anakuja na hili, huyu atakwambia hivi, huyu atakuja hivi, atakwambia hivi. Kwa hiyo wewe inabidi sasa ujue jinsi ya kudili na kila mtu kulingana na nani, kwa sababu binadamu tunatofautiana sana. Kuna mwingine neno akiletewa kabla hata hajalifanyia uchunguzi ana react. Kuna mwingine anasikiliza kwanza afu ndo anafanya maamuzi. Lakini wote tunatofautiana na mnaweza wote msiwe wabaya, kwa sababu mimi ukiniambia watu wote nikikaa nao mimi kama mimi ninavyodili nao hakuna hata mtu mbaya.
Okay.
Umeshanielewa? Lakini inawezekana kuna mahala wao kama wao wanakuwa wanapishana. Sasa mimi sina sababu ya kuingia hapo, lazima niheshimu kila mtu mwisho wa siku, na nachojua kwamba huyu kitu fulani hapendi, huyu kitu fulani hapendi.
Okay.
Kwa hiyo mimi najiepusha na vile vitu ambavyo wao hawapendi, na ndio maana unaweza kukuta naweza kuelewana nao wote, kwa sababu na wao pia wameweza kunielewa mimi ni mtu wa aina gani.
Okay.
Ingekuwa hawajanielewa ingekuwa tatizo.
Kwenye kubalansi hili, na ndio maana Diamond siku ya wananchi akatambulisha jezi, alafu Harmonize akapewa show ili kuweza kubalansi urafiki, sio?
Yes. Na ukiangalia mimi nimehusika kwenye hivyo vitu vyote, kwa maana huyu haya, huyu tutampa riski ya show, huyu mwingine atafanya hivi, umeelewa?
Okay.
Lakini yoyote kuonyesha kwamba sisi wote ni kitu kimoja, hakuna shida. Kwa hiyo tusije tuka nani tukajikuta wote sasa bifu bifu bifu, hata nyie mtakosa content. Au nyie mnapenda content za mabifu?
Sisi zote twende.
Sisi sote tumo.
Haya bwana, haina.
Asante sana Ommy.